Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaitwa Sheikh Abdallah Katoto. Leo nawaeleza Baitu Inkis. Hii beti inahusiana na maswala ya uadui, maswala ya farah, maswala ambayo yakimkumba mwanadamu hayawezi kumwacha hivi hivi. Sasa hii imewaumiza watu wengi sana, wengi sana. Pale ambapo mtu unapomuona mwenzako yupo kazini, anapata mafanikio, ana mambo yake anakwenda vizuri, basi anamuumiza, anamshusha mwenzake, anamtia uadui, husda, anampiga mwenzake, anamroga mpaka vile mwenzake mambo yake anaporomoka, yanashuka. Sasa hii ni uadui ambao wa wazi wazi watu wanafanyiana. Sasa hii Beti Inkis ndio imebeba haya mambo. Unakuta mtu anafanya, anakwenda anachimbia kwenye kaburi, labda pengine anakwenda anafikia katika kisima kirefu, anakwenda wakati mwingine anafikia katika tumbo la mdudu gani sijui, ili mradi tu kumdhalilisha mtu, kumuumiza mtu, kumuumiza rafiki yake, ndugu yake, jamaa yake, anamfanyia uadui. Sasa basi biidhnillahi, haya mambo idha qala abdu sui ya rabbi fi nida ajaba walabahu wa janabahu rada wasalama min kaidi shayatini wal uda rashidun faqam wa qad arshada lil abdu lil huda saburun ala shay'in alladhi laysa yardahu. Yani ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye yeye mwenye kuridhia kisichoridhiwa. Kwa hiyo na maana yeye Mwenyezi Mungu mpaka aridhie. Unapomuomba wewe Mwenyezi Mungu na kuomba unikinge dhidi ya hawa maadui, hawa watu ambao wanataka kuniangusha mimi na familia yangu, wananitia uadui, wananipiga kazini mimi nafukuzwa kazini hivi hivi, nakwenda nadhalilika kazini, naonekana sina maana kwa sababu ya uadui, Kwa sababu tu zidi ya uadui. Alwaladaini suin wa hasaratun tijaratun. Yaani unakuta wakati mwingine napelekea mpaka wazazi wako wanakuchukia tu ovyo, unaonekana huna maana, biashara zako haziendi, unaonekana huna kitu ambacho kila unachokifanya hakiwi. Sasa haya mambo yote yanapatikana katika Baitu Inkis. Hii Beti Inkis ndio imebeba uadui wote. Watu wanafanya, unafanya mtu unamdhuru, anakwenda unamfanyia mtu anakwenda anakufa, unamfanyia mtu anakwenda anapatwa na maradhi, unamfanyia mtu anakwenda anapatwa na ajali. Haya mambo si mazuri. Sasa haya yote yapo katika Baitu Inkis. Hii beti ndiyo ambayo ya kumuomba Mwenyezi Mungu akunusuru